Kwa jina naitwa Rashidi Zarafi, ni mkazi wa Nachingwea, na leo nimepata fursa ya kutembea kwenye fuko hii ya bahari ya Hindi ambayo inapatikana kwenye manispaa ya Lindi. Lakini mji wa Lindi, miongoni mwa vivutio ambavyo vinapamba mji huu ni minazi ambayo kwa sehemu kubwa imetamalaki kwenye fukwe ya bahari ya Hindi. Na kwa fukwe hii inatambulishwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni miche hii ya minazi, lakini jambo la pili ni mikoko. Sasa kwa upande wa minazi, minazi yenyewe ina faida nyingi sana hapa mjini. Moja ni bidhaa zinazotokana na mnazi wenyewe kwa maana ya nazi, zinapopelekwa katika maeneo ambayo nazi hazipatikani, ni miongoni mwa bidhaa muhimu sana kwa ajili ya kiungo cha mboga. Lakini jambo la pili, miche ya minazi ambayo imetamalaki sana kwenye fuko yetu inatupatia mapambo, ndio inapamba mji. Na kwa sehemu kubwa unaona mji wetu umepambika na minazi. Ni utambulisho wa mji wa Lindi, minazi. Sio tu Lindi, hata Kilwa, Zanzibar na maeneo mengine ambayo bahari ya Hindi imepita. Lakini jambo la tatu, sisi wakazi wa Lindi tunajivunia miche yetu ya minazi kwa sababu inatoa mbao. Zipo mbao zinazotokana na bidhaa ya mnazi. Hii ikiwa ni pamoja na tunapata makuti ambayo ni pamoja na vitu vinavyotumika kwa ajili ya ujenzi, hasa kupaua majumba. Sehemu kubwa ya nyumba zinazopatikana katika vijiji vinavyopatikana katika halmashauri ya Lindi zimepauliwa kwa kutumia makuti ya mnazi. Lakini pia sisi mnazi unatupa faida nyingine, na kwa kiasi kikubwa sasa hivi katika maeneo ambayo minazi haipatikani, tumeanza kampeni ya kuhamasisha wananchi wake kuanza kupanda miche ya minazi, ambapo baada ya miaka 3 mpaka miaka 4 watu waanza kupata matunda yanayotokana na mnazi. Kwa hiyo ni miongoni mwa uchumi ambao sisi watu wa Lindi tunategemea kama ni miongoni mwa kitega uchumi kwa wakazi wa Lindi. Sambamba na hilo, mnazi ni unatoa kuni. Kuna makumbi na madifu yake yanayotokana na mnazi ni sehemu ya kuni kwa maeneo ya vijijini. Sasa hivi nchi imesha transform, kwa maana tunatoka katika kutumia kuni tunaenda kutumia gesi. Lakini sisi kwa sehemu kubwa na katika miaka mingi iliyopita tumetumia makumbi ya mnazi pamoja na makuti yake kama sehemu ya kuni. Na wakaribisha sana watu waje Lindi. Lindi ni salama na atakaye aje, ni mji wa amani katika miongoni mwa miji yenye amani, na ni mkoa wa tatu kwa ukubwa katika mikoa yote inayopatikana Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu mkoa wetu wa Lindi. Watu waje, tunawakaribisha sana.
Hizi ni durusu za historia.